Amen.
Amen.
I bring you greetings on behalf of my family and my church.
Ninawaletea salamu kutoka kwenye familia yangu na kanisa ambalo ninahudumu.
Sunday, we were in church this past week, and I was inspired and encouraged.
Jumapili nilikuwepo kanisani, kiukweli nilisisimka na nikajisikia vizuri sana.
Even encouraged tonight, even though I'm from Louisiana, I feel like I've got some Tanzanian in me.
Japokuwa nimetoka huko Louisiana, lakini najisikia kusisimka kama niko kanisani kwetu.
Because I can,
Kwa namna mlivyokuwa mnayarudi.
don't make me, don't make me.
Nilisisimka sana.
I have a word for you tonight, and I'm ready if you're ready.
Nina neno jioni ya leo ambalo ninaamini litakwenda kuwabariki.
Amen?
Amen.
Listen, in order to be who God has called us to be,
Ili kuwa katika hali ile ambayo Mungu anataka tuwe,
how to lead how he's called us to lead,
namna gani ya kuishi katika wito ambao Mungu ametuitia.
we're going to have to do a couple things.
Na tutakwenda kufanya mambo kadha wa kadha.
I want to share with you today two things that I believe God has called us to do.
Nitakwenda kushirikiana nanyi mambo mawili ambayo ninaamini Mungu ametuita tuyafanye.
So number one, if you're taking notes, I want you to write this down.
Jambo la kwanza, kama unaandika unaweza ukaliandika hapo.
And I believe all the pastors and leaders in the room, you should be taking notes. I see notepads.
Ninaamini wachungaji wote mlioko hapa na watumishi wa Mungu mtakuwa mnachukua, na ninaamini mko tayari.
And I know you're ready. Number one, we need to go all out
Jambo la kwanza, tunapaswa kutoka nje
in order to reach the lost,
ili kufikia roho ambazo hazijafikiwa,
in order to fulfill the vision that God has given each and every single one of us,
ili kutimiza kusudi ambalo Mungu ametuitia kila mmoja wetu,
in order to love people properly,
ili tuwapende watu vile ipasavyo.
it's going to require us to go all out,
Ni lazima tutoke nje tuwakute kule walipo.
to not hold anything back.
Yaani tunaacha kila kitu nyuma.
And I believe there's a story in the Bible in 1 Kings chapter 19 that helps describe this for us tonight.
Naamini kisa cha kilichoandikwa kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 19 kitatusaidia kuelewa vizuri mambo haya.
I'm going to read this passage and then Pastor David is going to read it after me.
Nitakwenda kusoma kisha Pastor David pia atakuja kusoma nyuma yangu.
And may I say, I'm so thankful for Pastor David
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor David
because of his translating.
kwa sababu ananisaidia kufikisha ujumbe kwenu.
I found out he's been doing ministry longer than I've been alive.
Na nimesikia kwamba amekuwa na huduma miaka mingi kama miaka yangu ya kuishi.
Amen.
Amen.
Verse 19 says, So Elijah went and found Elisha, son of Shaphat, plowing a field. There were 12 team of oxen in the field, and Elisha was plowing with the 12th team. Elijah went over to him and threw his cloak across his shoulders, and he walked away. Verse 20 says, Elisha left the oxen standing there, ran after Elijah, and said to him, First, let me go and kiss my father and mother goodbye, and then I will go with you. Elijah replied, Go back on then, but think about what I have done to you. Verse 21 says, So Elisha returned to his oxen and slaughtered them. He used the wood from the plow to build a fire, to roast their flesh, and he passed around the meat to the townspeople, and they all ate. And then he went with Elijah as his assistant.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 19 mpaka 21. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima mwenye jozi 12 mbele yake. Na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake, naye akamwambia naye akamwacha, akawacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa nikuombe, nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini niliyokutendea?
Akarudi akiacha kumfuata, akatwaa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akawatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia.
Elisha just went all out and left no doubt.
Elisha aliamua kutokosa yote yote aliyokuwa nayo, akamfuata Eliya.
He went back to his parents and kissed them goodbye.
Alirudi kwa wazazi wake kwenda kuaga kwa kuwabusu.
And then he did what he felt God had called him to do.
Na baada ya hapo alifanya kile alichofikiri kwamba Mungu anamtaka afanye.
He slaughtered the oxen.
Aliwachinja ng'ombe wote.
He put the meat on the fire and he fed the people in that town.
Alichukua ile nyama akaiweka kwenye moto ikapikwa, afu akawapa watu wakala.
I believe that that is what Jesus is asking from us tonight.
Ninaamini hilo ndilo ambalo Bwana Yesu anatutaka na sisi tufanye jioni ya leo.
Is that when God calls us to go above and beyond,
Mungu anapotuita twende kwenye wito tulioitiwa,
when God calls us to reach people,
Mungu anapotuita tuwafikie watu wengine,
that we would get rid of the things that we would have as an excuse.
tunapaswa tuviache vitu ambavyo ni kama vile samahani kwetu, tunaviweka kando.
You see, Elisha had a job that he was raised doing,
Unajua Elisha alikuwa na jambo la kufanya, alikuwa na kazi aliyokuwa anaifanya,
but he was willing to leave that all behind because of the calling of God.
lakini aliamua kuiweka kando kazi yake kufanya kile kitu ambacho Mungu anamtaka akifanye.
I wonder if there's people in here tonight that have given up a lot.
Watu ambao Mungu anawaita jioni ya leo, ambao Mungu anataka wawe kama yeye anavyotaka.
Elisha was willing to get rid of the excuses.
Elisha aliamua kuweka sababu zote za kumzuia, akaziweka pembeni.
If God has called me,
Mungu anapokuita au anaponiita mimi, yani ni lazima nikubali.
then I'm going all in. I'm going all out.
Yani lazima nikubali.
I'm not having anything hold me back.
Yani hakuna kitu cha kunizuia huku nyuma.
I'm getting rid of the excuses.
Yani hakuna kinachoweza kunizuia.
I will do what you called me to do.
Lazima nitafanya kile anachonitaka nifanye.
I will go where you've called me to go.
Nitakwenda mahali anaponitaka niende.
The rich young ruler was not willing to follow him
Huyu kijana hakuwa tayari kumfuata Bwana Yesu,
because Jesus said, I want you to follow me, but you have a lot of stuff.
kwa sababu Yesu alimwambia ukitaka kunifuata kuna mambo ni lazima uyaache.
Are you willing to sell all your stuff and follow me, is what Jesus asked the rich young ruler.
Yesu alimwambia unapaswa kuuza vyote ulivyo navyo kisha unifuate mimi.
And in Mark chapter 10, verse 26, the disciples were astounded.
Na kitabu cha Mathayo sura ya 12,
They were astounded. They were amazed.
walikuwa wameshangazwa.
Then who in the world can be saved, they said.
Wakasema ni nani anayeliweza jambo hilo, mbona ni gumu?
And watch what Peter says in verse 28.
Lakini Petro alisema maneno haya, mstari wa 28.
We've given up everything to follow you.
Petro alisema tumeacha yote, tumeamua kukufuata.
We give up so much to follow Jesus
Tunaacha vyote tunavyovipenda, tunaamua kumfuata Bwana Yesu.
in order that nothing may hold us back.
Yaani pamoja na yote yanayokuvuta na kukuzuia,
But sometimes there are things that hold us back.
lakini wakati
There are things that hold us back from Jesus.
mwingine vitu hivyo ukishampokea Yesu vingine vitakuja. Nimekumbuka kisa cha rafiki yangu mmoja.
We used to have these things called CDs
Tulikuwa pamoja kwenye tukitengeneza vitu CDs ambazo tunazitumia kurekodi, tunazoweka nyimbo zetu.
that played music. And my friend had some music on these CDs that was not for church.
Rafiki yangu huyo alikuwa na CD nyingi ambazo hazihusiani na mambo ya kiroho.
And one day he was convicted to get rid of these CDs.
Siku moja akahukumiwa kuwa na CD zile ambazo ni za kidunia.
So he came up with this plan.
Basi tukawa pamoja kwenye ndege.
I was going to throw these CDs in the air.
Yaani alikuwa tayari kuzitupa zile CD kule juu kule kwenye ndege.
And he was going to shoot them.
Akawa
He was going to shoot them.
yaani akawa anazitupa.
Because he wanted to get rid of the bad things in his life.
Kwa sababu hakutaka kuwa na kitu chochote chenye kumtenganisha na Yesu kwenye moyo wake.
But that didn't work very well.
Kwa hiyo jambo lile kwake lilikuwa ni kwazo.
He missed all the CDs.
Hakuzitaka tena zile CD za kidunia.
So we burned them.
Kwa hiyo aliamua kuzirusha huko.
Why?
Kwa nini?
Because he wanted to get rid of the things that held him back from Jesus.
Kwa sababu hakutaka jambo lolote limshikilie, limtenganishe na Yesu wake.
He wanted to get rid of it all.
Aliamua kuondoa yote ambayo yangemuondoa mikononi mwa Mungu wake.
He wanted to follow Jesus with everything he had.
Aliamua kumfuata Yesu kwa moyo wake wote.
Amen.
Amen.
So, what are the things in our life
Kwa hiyo kuna vitu katika maisha yetu
that hold us back from Jesus?
ambavyo kiukweli vinatuvuta nyuma tusimfuate Bwana Yesu.
What is it in our heart
Kitu gani kiko kwenye moyo wako
that needs to be changed?
ambacho unapaswa kukibadilisha?
That needs to be shifted?
Lazima ukigeuze
To get out of the way,
ili kiondoke kwenye njia yako,
to make room for Jesus.
ili wewe moyo wako uwe huru kwa Yesu.
I love to take tests,
Ninapenda kufanya jambo hili,
to test myself,
kujipima kwenye moyo wangu,
to make sure I'm right with Jesus.
yaani kujihakikishia kwamba sina kitu chochote kinachonitenga na Yesu wangu.
I wonder when's the last time we took a personal test for ourselves.
Unajua ni vizuri wakati mwingine kujipima na kujiweka kwenye kiwango na kujiangalia kama kwenye kioo,
What needs to stay in our heart
vile ambavyo moyo wangu unaweza kusimama mbele zake.
and what needs to go.
Yaani kitu gani kinaweza kikasimama kwangu na kitu gani nikiweke pembeni.
To take the time and listen to Jesus speak.
Kupata muda kusikiliza Yesu anasema nini na mimi. Safari ya kumfuata Yesu wakati mwingine lazima uwe kama hauko sawa,
Filled with highs and lows.
kwa sababu kuna mambo mengine lazima ufikirie zaidi ya vile unavyoweza kufikiria.
But if we just put our trust in Jesus
Lakini pia unapoweka imani kamilifu kwa Yesu
and we put our faith in him,
na ukaamua kujisukuma kwenye imani ya Yesu
then he will make our way straight.
na Yesu na ukaweka njia zako sambamba na njia za Bwana Yesu,
He will walk with us.
atakukamata mkono wako, ataongea na wewe, atakuongoza, lakini pia atakuweka katika mwongozo anaotaka yeye.
He will talk with us. He will lead us. And he will guide us. Are you thankful for Jesus guiding you?
Yaani utamshukuru Yesu kwa kuwa kiongozi wa maisha yako.
Amen.
Amen.
Another reminder
Jambo lingine ambalo pia ninalikumbuka,
that we should be mindful about what we put in our spirit
ni vizuri kuwa makini ni mambo gani tunayaleta kwenye mioyo yetu.
is found in Matthew chapter 12, verse 34.
Mathayo 12:24
It says, out of the abundance of the heart,
anazungumza kwamba mambo ambayo yanaambatana kwenye moyo
the mouth speaks.
lazima yatoke kwenye kinywa chako.
It basically says the mouth speaks what's in the heart.
Kiukweli, kimsingi, kinywa kinasema yale yaliyojaa kwenye moyo wako.
So in order to go all out,
Na sasa ili kutoka nje huko kwa wasiokoka,
we have to be mindful what goes in here.
ni lazima uangalie hapa pana nini,
Because people are listening.
kwa sababu watu wanasikiliza,
Because children are listening.
watoto pia wanasikiliza,
Because people are watching.
na watu pia wanaangalia.
If we say we love Jesus,
Unaposema nampenda Yesu,
then we should live it out.
ni lazima uishi kama Yesu popote unapokwenda na chochote unachokifanya.
Everywhere we go, in everything we do. Amen.
Amen.
Number two,
Jambo la pili,
we should be persistent in our pursuit. Or we should go,
okay. Tunapaswa yani kuwa kamili, tumejikabidhi kikamilifu.
and our pursuit should be consistent. It should be continual.
Na tunapojikabidhi maanake tuwe endelevu katika kujikabidhi, sio kujiachia. Yaani ukiamua kuanza, endelea.
As we help others become disciples,
Tunapowafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu,
it is our pursuit that will help them pursue Jesus.
Kwa hiyo inatupasa hao watu wanapoamua kumpokea Yesu iwe ni shughuli endelevu, tusiwachie.
Our testimony,
Shuhuda zetu,
the words we speak,
namna tunavyoongea vitawasaidia wengine.
will help lead others. So again, what's in your heart?
Lakini sasa tunarudi tena, kuna nini moyoni?
What's in your mind?
Kitu gani kiko kwenye mawazo yetu?
What are you speaking every day?
Ni vitu gani tunaviongea sana kwenye vinywa vyetu?
Are you willing to go all out for Jesus?
Je, tuko tayari kwenda nje kwa ajili ya Yesu?
Amen.
Amen.
The last scripture I want to share with you tonight
Andiko la mwisho ambalo nataka nishirikiane nanyi jioni ya leo
is Hebrews chapter 12.
ni Waebrania sura ya 12
Verse 1 and 2 says this.
mstari wa kwanza na wa pili, anasema,
Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses
kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi,
to the life of faith,
mashahidi wa imani,
let us strip off the weight,
tuweke kando kila mzigo,
the sin that so trips us up,
kila mzigo wa dhambi inayotuzinga kwa upesi,
and let us run with endurance
na tukimbie kwenye yale mashindano,
the race that God has set before us.
mashindano ambayo Bwana ameyaweka mbele yetu.
You see, in order to run this race,
Unajua, ili kukimbia hizo mbio,
we have to be willing to get the things out of our lives.
yani lazima uweke kando kila mzigo, kila kitu kinachokuzinga,
The things that trip us up.
chochote kinachokutegatega,
The things that get in our way.
chochote kinachosimama mbele yako.
What is holding us back
Nini kinachokuvuta nyuma
from being who God has called us to be?
ili kuwa namna ambavyo Mungu anakutaka uwe?
Verse 2 says, we do this by keeping our eyes on Jesus,
Mstari wa pili anasema, tukimtazama Yesu,
the author and the perfecter of our faith.
mwanzilishi na mkamilifu wa imani yetu,
For the joy that was set before him,
kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba,
he endured the cross, disregarding its shame.
akadharau aibu,
And now he is sealed in the place of honor
na sasa ameketi penye kiti cha enzi cha mkono wa kuume pembeni ya Baba wa mbinguni akimtukuza Bwana.
beside God's throne. So I think of it like this.
Sasa tufikirie hivi.
Pastor Bishop Abel,
Askofu Abel,
he is our leader.
yeye ni kiongozi.
And as he follows Jesus,
Anapoamua kumfuata Yesu, na sisi tunamfuata.
we follow him. The same way Pastor Charlie follows Jesus,
Vile vile Pastor Charles ameamua kumfuata Yesu, na sisi tunamfuata.
I follow him. What I love about Elisha
Sasa ni kama vile Elisha,
is that when Elijah came calling
wakati Eliya ameitwa
and he placed his cloak on Elisha,
na akachukua koti akampatia Elisha,
showing that this would be a sign
kuonyesha kwamba hii ni ishara
that he has anointing,
kwamba sasa upako unakaa juu yako,
he's been empowered,
na wewe sasa una nguvu ile ile, na wewe sasa umeitwa.
and he's been called. In the same way Elisha has had this anointing,
Na vile vile alivyokuwa Elisha ndivyo alivyokuwa Elisha.
leaders, you have been anointed,
Viongozi mmepakwa mafuta.
and you have been called, and you have been chosen.
Mama, na wewe umeitwa, na wewe umechaguliwa.
God has placed his mantle on you.
Bwana ameweka kitu juu yako.
And watch this.
Kuna jambo hili,
As you put the cloak and as you follow Jesus, Bishop,
unapowekewa koti na unaamua kumfuata Yesu, askofu, sisi tutaufuata uongozi wako na tutakufuata na tutakuamini,
we will follow your leadership, and we will follow your guidance, and we will trust your direction, because that's what God has called us to do.
kwa sababu Mungu ndivyo alivyokuweka uwe.
So as God speaks,
Kwa hiyo Mungu anapoongea sisi tutafuata, tutakwenda, tutaishi,
we will follow. We will go. We will lead. We will love.
tutakupenda,
We will speak into their lives
tutaongea hayo siku zote za maisha yetu, popote tunapokwenda.
everywhere that we go. Are you ready to win people for Jesus?
Uko tayari kuwavuna watu kwa Yesu?
Are you ready to teach?
Uko tayari kuwaleta watu kwa Yesu?
Are you ready to lead?
Uko tayari kuishi?
Because God has called you and he has anointed you.
Kwa sababu Mungu amekuita na amekupaka mafuta.
So what's holding you back?
Sasa nini kinakuvuta nyuma?
Because we have been called,
Kwa sababu sisi tumeitwa.
but we can't allow things to hold us back.
Hatuwezi kuruhusu chochote kituvute nyuma.
Elisha got rid of the excuses.
Elisha alisema sitaki chochote kinitaabishe,
He said, I'm going to follow the man of God
nitamfuata mtumishi wa Mungu kwa sababu ameitwa kwa ajili yangu, kwa sababu amepakwa mafuta.
because he's called me, because I've been anointed. And I will go where you've called me to go.
Nitakwenda anapokwenda
And I will go and I will say what you've called me to say.
na nitasema kile anachosema niseme.
Are you ready to go all out?
Uko tayari kwenda pamoja na Bwana?
Would you stand with me
Hebu simama pamoja nami.
all over this place, heads bowed and eyes closed?
Simama, ufunike macho yako sasa.
Take a test of yourself.
Hebu kujipima kwenye moyo wake
What are some of the things that are holding you back?
na ujicheki, ujichunguze, ni kitu gani kinanivuta vuta nyuma?
What are some of the things in your heart
Na ukiona kuna jambo ambalo haliko sawa
that you know get in the way?
na unajua kabisa hili linakuzinga,
What do you need to give to Jesus?
tafuta kile kinachokusukuma uende kwa Yesu.
Would you open up your arms tonight
Utakuwa tayari kunyosha mikono hivi kama unapokea kitu kutoka kwa Bwana?
like I'm handing you a gift?
Kama Mungu anavyotaka kukupa zawadi, yani uwe kama vile unapokea zawadi kutoka kwa Bwana.
Can we pray right now to Jesus
Na unaweza kuanza kuomba sasa hivi mbele za Bwana Yesu,
that he would take the things that don't need to be there?
ili Bwana Yesu mwenyewe atoe vile vitu ambavyo huvitaki,
That he would make us who he's called us to be.
vitu ambavyo vinakuzuia kuwa vile ambavyo Yesu anataka uwe.
Let me pray for you tonight.
Hebu ngoja tuombe pamoja jioni ya leo.
Jesus, I love you,
Yesu, nakupenda
and I pray for every leader,
na ninaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu, kila pastor, mchungaji,
every pastor, every pastor's wife,
kila mke wa mchungaji na mshirika,
Lord, every elder and executive,
kila viongozi na kila aliyeko hapa.
for our bishop,
Ninaombea tena maaskofu, ninaombea maangalizi,
for the presbytery. Be with your leaders right now.
ninaombea wote pamoja na washirika wetu.
Anoint them
Bwana wapake mafuta, Bwana watie nguvu.
and empower them. Lord, I pray that you would take away the junk,
Bwana, ninaomba ondoa kile kinachowazuia,
the stuff that doesn't need to be there.
chochote kinachowazuia kufika.
Lord, make us holy.
Bwana wafanye utakatifu.
Make us righteous in your eyes.
Bwana waweke kuwa wenye haki.
We will go and serve you
Bwana, tunakwenda kukutumikia popote utakapotutuma,
everywhere you call us. Everywhere we go
popote tunapotaka twende,
is somewhere you want to be, Jesus.
pale tutakufuata wewe Yesu.
We ask that you purify us
Tunaomba Bwana ututakase na utufanye kuwa safi.
and make us holy. Take all the excuse away.
Ondoa yote yanayotuzinga.
We will follow you.
Tutakufuata wewe, tutakwenda nje, tutakutumikia, tutakutumikia Bwana katika jina la Yesu.
We will go all out and we will serve you no matter what. In Jesus' name. And everybody said amen.
Kila mmoja aseme amen.
Give Jesus some praise.
Mpe Yesu vigelegele na shangwe.